Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Uko vizuri. Sasa hivi ni wasaa wa kumsikiliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri.
Karibu na utufahamishe hali ya ulinzi na usalama.
Hali na ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari, hauna matukio makubwa sana, matukio madogo madogo. Leo tuna matukio matatu, kuna ajali na kupatikana na pikipiki ambazo zilikuwa zimeibiwa. Ya kwanza ni ajali ya kugonga panda pikipiki na kumsababishia majeruhi. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4 majira kama saa 12 ya jioni huko barabara ya Kitete eneo la game la hapa manispaa ya Tabora. Gari yenye namba ya usajili STK 5589 Toyota ya mali ya TARURA ya hapa Tabora ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Hussein Mohamed Ali, miaka 45, mkazi wa Igunga mkoa wa Tabora. Iligonga pikipiki namba NC 68 ATK Lifan ikiendeshwa na Women Police askari wa kike namba 6942 Police Constable Akolina wa kikosi cha usalama barabarani, miaka 30, kabila yake ni Mpare, mkazi wa Kariakoo manispaa ya Tabora. Katika ajali hiyo, huyu askari wa kike kupitia Akolina amevunjika mkono wa kulia na michubuko usoni na maumivu ya mgongo. Dereva gari hilo amekamatwa na huyu askari wa kike majeruhi amelazwa hospitali ya Kitete. Uchunguzi wa awali ni kwamba ni mwendokasi wa dereva wa gari. Upelelezi unaendelea, hatua za kisheria zitafuata. Na mafanikio ya kufanikiwa kukamata pikipiki ambayo ni mali ambayo inadhaniwa kuwa ya wizi ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4 majira ya kama saa 9 za mchana huko kijiji cha Katunda kata ya Mabama wilaya ya Uyui. Askari wakiwa katika msako na dereva walikamata mtu mmoja anaitwa Byarugaba John, huyu ni miaka 57, Nyambo, Muislamu mkazi wa Sogolo wilaya ya Urambo, akiwa na pikipiki ikiwa na namba za usajili kwa inadhaniwa kuwa ni ya wizi. Vile vile katika msako unaoendelea tulikamata pikipiki ya wizi ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4 majira ya saa 12 za jioni huko eneo la Kashishi kata ya Nzega Mashariki tarafa ya Nyasa na wilaya ya Nzega. Askari wakiwa katika msako walimkamata Nicholas John, umri wa miaka 20, Msukuma, bodaboda mkazi wa Kashishi Nzega mjini, akiwa na pikipiki ambayo aliiba Kahama yenye namba za usajili MT 551 BYY kaneli nyekundu. Hii ni pikipiki ya mtu ambaye anaitwa Abasi Nestori, miaka 30, mkazi wa Kahama, mfanya biashara. Kwa ilitokea tukio la wizi kule Kahama tarehe 24 mwezi wa 4 mtaa wa Mihogo Kahama mjini. Kwa hiyo wahusika wamejulishwa na uchunguzi unaendelea, watafikishwa mahakamani mara moja.
Kamanda, tukushukuru na kukutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.